Yote tunaviacha hapa. Rapport gani utapana? Nani atapana rapport ya gari? Atapana rapport ya nyumba? Atapana rapport nilijulikana, nilikuwa na connaissance. Dunia yote ilinijua, mtandao yote ili aimer prédication yangu. Hakuna. Hakuna. Lakini kitu kia maana, ungali mdunia, nafsi yako iko na hakikisha uhusiano wako mzuri na Mungu. Endelea.
Kwa hivi tutafahamu ya kwamba tuko wa kweli.
Sema amena.
Amen.
Ulizie ndugu, wewe unajijuaka eh. Njoo kuna maana jisahau. Atofanye semblant, atofanye hypocrisie. Nani anajisahau mshi? Kwa mwenyewe kwa mnanayua niko wa Mungu. Kweli kweli. Kwa mwenyewe kwa maana mimi kata nionea huruma basi. Bwana asifiwe.
Milele amina.
Hana hata hakika na yenye nafanya. Kitu cha maana ni kuwa na uhakika, tufahamu kwamba sisi tuko wa nini?
Wa kweli.
Twende.
Nasi tutatuliza mioyo yetu mbele yake.
Na tutatuliza mioyo yetu. Roho inakuwa kapoze pale kwenye haijisakia. Iko posé pale kwenye au kwake mtu mwenyewe uko na danganya. Unasikia moyo wako uko na amani. Hata ukule vya tile utasikia uko na nenepa mifupa na minofu. Juu ya nini? Hauna deni ya shetani.
Kabisa.
Twende.
Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkubwa kuliko mioyo yetu na anajua yote.
Lakini wakati sasa mioyo yetu iko na tuhukumu. Unaona huyu Mungu hata ujifiche, témoin oculaire ni roho yako. Utadanganya ndio watu, lakini Mungu hautamdanganya. Utaambia ndio watu, lakini Mungu yeye iko na kuona. Hautafanya hypocrisie kwa Mungu, bongo yako. Hauwezi danganya roho yako na huwezi danganya Mungu. Utadanganya ndio mwanadamu mwenzako. Mais roho yako yo yenyewe kama ina tuhukumu, tunafanya nini?
Kwa kuwa Mungu ni mkubwa kuliko mioyo yetu
Mungu yeye peke kwanza ni mkubwa kuliko mioyo yetu.
na anajua yote.
Na nini utamwambia ya uongo? Mungu yeye anajua yote.
Wapenzi,
Hata ukiongelea uongo, Mungu anajua uongo ile anaongea. Ukiongea kweli anasema mtu wa kweli yuko pale. Mtu wangu yuko pale. Ukisutama Mungu anaona shutama. Ukisimama anajua ni mizaa utaitia mbele ya wanadamu, mbele ya mchungaji, mbele ya mzee wa kanisa. Lakini Mungu hakuna kenye utafanya. Mungu yeye anakujua kindani na kiinje. Usijitapie huduma bila kujua kwamba huduma ina faida kama mtu akiwa na mahusiano mzuri na Mungu. Huduma yako haiwezi tobola na haiwezi enda fast. Pia meziri hautembee mzuri na mahusiano ya Roho Mtakatifu. Huduma yako itabakia hapa hapa, itakuwa tasa, haitakuwa na matukio. Ndio watu wataona tu unavuma, utavuma mdunia na watu, me hautatobola. Sasa kama mbingu hautaenda na Mungu hata kusogeza mubaraka zenyewe zinastahili. Sasa nini uko nachokea? Ile tukudanganya. Sasa baba nisamehe, na hiyo nisamehe, ile dhambi ushanisamehe. Na uko narudia kuifanya. Unaifanya leo unaitubu, kesho tena unaifanya tena unaitubu. Mpaka gisi baragumu italiaka. Kisha sasa mbingu itaingia. Kisha unasema utafikia kiwango fulani, Mungu akutie mkiwango fulani yenyewe na wewe utajisatire kile kenye na wazi yako. Halitafikaka. Tosha mkichwa yako. Mungu haiko mtu mwenye utadanganya. Mungu ni Mungu. Na ndio mwenye na baraka zako, ndio mwenye na intelligence yako, ndio mwenye na kila kitu kyako, siri zako zote yeye ndio nazo. Usijifanye mjanja. Usijifanye uko na akili. Unajua sana kupita ule mwenye uko pembeni yako. Unajua sana kupita Mungu. Hakuna ujanja mwanadamu anaweza fanya kwa Mungu. Hakuna. Malizia andiko tuombe.
ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, kwa maana Mungu ni mkubwa kuliko mioyo yetu na anajua yote.
Ikiwa mioyo yetu inatuhukumu, huyu Mungu yeye ni mkubwa kuliko mioyo yetu, na hakuna tunaweza mficha, anajua yote.
Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu.
Wapenzi.